Jumaa tulivu kabisa tarehe 18 mwezi wa 6 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema uchaguzi TFF, Mayai akubali, Saleh agoma. Na habari nyingine nasema Mtibwa Sugar Dodoma za shinda. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Mayai atoa sababu kukubali kukatwa TFF, aonyesha wana michezo akili kutokutimiza vigezo huku akiahidi kuendelea kusaidia. Habari nyingine nasema Shabalala atunga wimbo wa ubingwa. Ramos aondoka rasmi Madrid. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema gharama za kuhamisha safari ya wavu ufukweni ni ya kwenda kusaka tiketi ya Olimpiki. Kambi kuvunjwa leo, BMT wafunguka. Simba hawataki masihara na ubingwa. Haya, wanafanya kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema Ally Mayai aupa kisogo urais TFF. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema wajumbe TFF wang'aka. Mara Tanga mabingwa mpira wa mikono. Zuchu amzawadia mama yake gari. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Mayai akubali yaishe. Mtibwa Dodoma Jiji utawapenda. Yanga Mtibwa under 20 kumenyana fainali. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Tarimba ataja sababu kutokurudisha fomu za uraisi. Sababu ya Alikiba kutokuvaa hereni. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Meneja Simba Sports Club afichua siri. Ni siri ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Eriksen kupandikizwa betri kifuani. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Dickson Ambundo kutua timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru Vijijini likipambwa na habari kubwa inasema mastaa watano Yanga pressure juu. 2. Yanga inashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu, ni huku ikishinda goli 3-2 dhidi ya Ruvu Shooting hapo jana. Michuano ya Taifa Cup kurejeshwa. Kaunda afariki, Bwalya amlilia. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema pambano la Dullah Mbabe Kiduku la pigwa kalenda. Pambano la marudiano bondia Twaha Kasim Kiduku na Abdalla Pazi Dullah Mbabe limesogezwa mbele hadi Agosti 20 mwaka huu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ally Mayai akubali yaishe TFF. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Yanga tunaleta majembe, Feitoto Saido wateka show, Metacha azingua. Ni Yanga ikishinda magoli 3-2 dhidi ya Ruvu Shooting hapo jana. Ligi kuu top 6, hapo kuna Simba Sports Club nafasi ya kwanza michezo 27 pointi 67, Yanga Sports Club michezo 30 pointi 64. Nafasi tatu wapo Azam michezo 30 pointi 60. Nafasi ya nne wapo Biashara United michezo 31 pointi 46. Nafasi ya tano wapo Dodoma Jiji na michezo 31 pointi 42. Nafasi ya sita wapo Namungo FC michezo 31 pointi 42. Ndio hiyo top 6 katika ligi kuu Tanzania bara. Gomes awapa ahueni Yanga namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Amtaja Kibu Manyama akataa visingizio. Kigogo wa TFF afichua vita ya uraisi.
Na habari zingine nasema cheki mkeka upige pesa. Man United hatarini kumkosa Trippier. Arsenal FC yamnyatia Maddison. Na Euro leo ni England versus Scotland. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili habari nyingine nasema Euro 2020 leo Ijumaa ni Croatia versus Czech saa 1 kamili usiku. Hampden Park ndio uwanja utakaopigiwa mchezo huo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema bye bye Ramos, PSG Manchester United zaanza kumtolea macho. Benitez kutimkia Everton. Kocha Rafael Benitez ataenda kuifundisha Everton. Basi tutegemee Everton ambayo itakuwa na makali kwelikweli msimu huu wa ligi kuu ya Uingereza EPL. Gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema mmekwisha, bilioni 3 za tengwa usajili Simba. Hakuna mchezaji wa bei che yaipiku Yanga yasajili kiungo mara mbili ya fedha ya Yanga. Mo apania kufanya kweli kimataifa. Habari nyingine nasema tumerejea kwa kishindo, ni Yanga ikishinda magoli 3-2 dhidi ya Ruvu Shooting. Feitoto Saido wawachinja maafande. Habari nyingine nasema Mayai afunguka kuhusu kukatwa urais TFF. Simba yaifanyia umafia Yanga, wamtaka Kibu asaini kwa milioni 90. Habari nyingine nasema kiungo wa Gomez atua Yanga kwa milioni 50. Huyo ni Dickson Ambundo. Na hilo ni gazeti Championi Ijumaa likiwa limepambwa na habari hizo kubwa katika ukurasa wake wa mbele. Tumalizine gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa inayosema mrembo amhenyesha Mondi miaka 9. Alianza kumfukuzia kabla ya kuzaa na Zari. Habari nyingine nasema Nandy amkataa Vanessa, Dayna alivyomnasa Davido, na Kajala asema Paula anakwenda shule. Zuchu Poems waamsha Dude. Basi habari hii na gazeti hili la Ijumaa leo Jumamosi, Ijumaa leo Ijumaa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 18 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.